Sema ni asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya neema yako ambayo umetukirimia kuna siku ya leo Mfalme. Baba yetu, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu Mfalme, imegharimu mkono wako sisi kuona siku ya leo Mfalme. Tunapoanza ibada ya siku ya leo Baba, tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme wa ajabu, tutembelee kwa njia ya kipekee Mfalme, tutembelee katika njia ya kipekee Mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, kutana na mahitaji ya mioyo zetu Mfalme. Watakaoingia katika ibada hii wakiwa wana maswali katika mioyo zao Mfalme, ukaweze kuwajibu kwa jina la Yesu. Wale wagonjwa Baba ukawaponye, maana neno lako linasema ya kwamba ulituma neno lako na neno lako likaponya. Asubuhi ya leo Bwana, tutembelee kwa njia ya kipekee. Tunaalika nguvu zako za Roho Mtakatifu kaza kututembelea siku ya leo Mfalme. Baba, tutembelee kwa njia ya kipekee. Tunajiweka mikononi mwako Mfalme, katika kila kipengele Mfalme, tunaalika nguvu zako katika neno kuu Bwana, nena na mahitaji yetu, nena na mioyo zetu kwa njia ya kipekee. Neno lako linatuambia kwamba kuna siku umewahi kusanyisha nyumba ya Israeli bure Baba, na kutukusanyisha ukiwa na kusudi kamili. Tutembelee kwa njia ya kipekee katika praise and worship Mfalme, nena na maisha yetu Bwana, nena na roho zetu asubuhi ya leo Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaalika nguvu zako tutakapofika tamati Bwana, hatutasahau kurudisha sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunashukuru.
1 Corinthians 10. Bwana asifiwe sana. Kwanza mstari wa kwanza. 1 Corinthians 10 kwanza mstari wa kwanza inasema namna hii. Nitasoma kwa urefu kidogo, hapo mwingine anasoma kwa Kiswahili. Sema, for I do not want you to be ignorant of the fact, brothers and sisters, that our ancestors were all under the cloud and they all passed through the sea. They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered in the wilderness. Now these things occurred as example to us from setting our hearts on evil things as they did. Do not be idolaters, as some of them were. As it is written, the people sat down to eat, drink, and got up to indulge in revelry. We should not commit sexual immorality, as some of them did. And in one day, 23,000 of them died. We should not test Christ, as some of them did, and were killed by the snakes. And do not grumble, as some of them did, and were killed by the destroying angel. These things happened to them as examples and were written down as warning for us, on whom the culmination of the age has come. Unanung'unikia Mungu, unasema Bwana, mbona mimi niko namna hii, si kama ule mwingine? Mbona mimi sijui niko namna hii? Unasema oh, mbona mimi sikusoma kama ule mwingine? Ridhika na ile hali ulio naye katika Bwana.
Wakusujudiwa ni wewe Yesu. Yesu wa kuabudiwa ni wewe. Tunasema unastahili Baba yangu. Tunasema unastahili maana ni wewe. Duniani kote na hata mbinguni sijaona kama wewe Yesu. Sina mwingine kando na wewe Baba yangu. Nitakuinua siku zote maana wewe ni Mungu. Nitakuinua siku zote maana wewe ni Baba yangu. You are worthy God, you are worthy.
Acha nianze na Chichi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa jina naitwa Chichi na nimeokoka, nampenda Yesu na niko na memory verse. It says, Jesus is Lord.
Amen. Pigeni Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lamek na nimeokoka, nampenda Yesu na niko na memory verse. John 11 verse 5, Jesus wept.
Amen.
Amen.
Si mtusalimie. Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Angel Munyana, nimeokoka, nampenda Yesu na niko na memory verse. Genesis 1:1, it says, God created heaven and earth.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Faith na nimeokoka, nampenda Yesu na mbarikiwa na niko na memory verse. Mark chapter 10 verse 14, it says, "Let the little children come to me."
Amen.
Praise God. Praise God once again. My name is Timothy Dara from the book of First Peter chapter 5 verse 7. It says, casting all your burdens upon for he cares for you.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lemani, nimeokoka, nampenda Yesu na niko na memory verse. Genesis chapter 1 verse 3, it says, God said, "Let there be light," and light appeared.
Amen.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Emmanuel na nimeokoka, nampenda Yesu na mbarikiwe na niko na memory verse. Isaiah chapter 40 verse 17, it says, "The nation are nothing at all to him."
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa David na nimeokoka.
Tumshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyetembea na watu wako zamani kama vile tulivyosikia tangu asubuhi, ukitenda mambo makubwa ya ajabu ya kutisha. Leo hii tuko katika madhabahu yako matakatifu na nyumba yako unayoipenda na ndani ya kanisa lako, yaani watu wako uliowanunua kwa damu yako mwenyewe. Baba, asante kwa sababu ya kutupa afya, kutupa uzima na hata kubariki maisha yetu. Baba, imefika wakati ambao Bwana tuko tayari kwenda kusikiliza sauti yako, uweze kutuhudumia jinsi upendavyo Mfalme. Na Baba, tunakuomba e Mungu Roho Mtakatifu, uwe mwalimu na kiongozi na mshauri, maana ndivyo ulivyo kama maandiko matakatifu yanenavyo. Sasa Baba, karibu tawala ibada hii. Tembea kwa nguvu na uwezo na mamlaka ya mbinguni, ukitua mizigo yetu mizito na kutufanya kwa wepesi kukutumikia kwa roho zetu, akili zetu na miili yetu, na hata na mali zetu ulizotupa. Sasa Baba, nikiwa kuhani katika madhabahu haya na nabii na mtumishi wako, e Mungu, ninakuomba utubariki, maana tumetii neno lako, tumekuja tukakutolea yale uliotupatia. Tumekutolea sehemu zetu za kumi. E Baba, tumekutolea sadaka za hiari ya mioyo yetu. E Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyotuambia kwamba tukiomba lolote kwa jina la Yesu utatupatia. Sasa Mungu, ninakuomba Utembelee kazi ya mikono yetu. Mungu, tupe kibali, tubariki na pesa, tubariki na mifugo, bariki na ardhi, tubariki na huduma nzuri na familia nzuri. Twende kwenye Biblia, kitabu ya Methali mlango wa 8. Methali mlango wa 8, kwa Kiingereza wanasema Proverbs chapter 8. Methali mlango wa 8. Naongoja ufungue wengine. Na nilisema pia kama una Biblia, tunazo Biblia, nunua Biblia. Tunazo Biblia tunauza. Tunazo Biblia tunauza. Ya Kiswahili nzuri, ya Kiswahili nzuri ni 1500. Na ya Kiingereza ya King James Version nzuri. Basi mlango wa 8 ule kuanzia mstari wake, tusome kuanzia mstari wake wa 13. Kuanzia mstari wake wa 13 mpaka ule mstari wa 21. Biblia inasema, nasoma kwa Kiswahili alafu mwingine asome kwa Kiingereza. Yes, we have wengine wajui, unajua tuna wengine wajui Kiswahili na wajui. Yes, we are reading the Bible, our Bible in Proverbs chapter 8 verse 13. Maana tuna wapendwa kutoka Uganda na msichana kutoka Uganda, kuna wengine kutoka, tuna kadhaa kutoka Uganda na bado hajashika, lakini utashika hivi Kiswahili very soon.
We had hivyo Proverbs chapter 8, chapter 8 verse 13.
Utajua Kiswahili, si ndio?
Tuko hapo.
Yes, utajua.
Bwana asifiwe. Mtu anayemwogopa Mungu,
Mstari wa pili. Na pia hiki tukiendelea hata Kiganda pia, Stefano yuko pale atanisaidia nijue niwe na nikienda Uganda nihubiri kwa Kiganda. Kinya inaitwa Kiganda ama basi ninasoma: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno ni na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi ni za Mungu, ama ni zake. Anasema mimi ni ufahamu. Huyu ni Mungu anazungumza, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Alafu anaendelea, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu. Kwa msaada wangu hawa wakuu, kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana na waamuzi wote wa dunia. Mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. 18, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu 19, na matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi. Ndipo anasema na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mungu 20, natembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu.
ukimwogopa Mungu na uishi maisha ya kumwogopa Mungu, Kiswahili inasema kumcha Mungu, basi lazima utaepukana na mambo maovu ambayo hayampendezi Mungu.
21 mwisho, niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Amen.
Bwana alibariki neno lake. Naomba tusomee.
Is to hate evil. I hate pride and arrogance, evil behavior and perverse speech. Counsel and sound judgment are mine. I have insight, I have power. By me, kings reign, and rulers issue decrees that are just. By me, princes govern, and nobles all who rule on earth. I love those who love me, and those who seek me find me. With me are riches and honor, enduring wealth and prosperity. My fruit is better than fine gold. What I yield surpasses choice silver. I walk in the way of the righteous, along the paths of justice, Bestowing a rich inheritance on those who love me and making their treasuries full.
Jina la Bwana libarikiwe. Mchana wa leo kama unaandika, naomba uandike kichwa ya ujumbe: kumcha Mungu utakusababisha uweze kuwa mtu wa maana. Kumcha Mungu utakusababisha ama itasababisha kuwa mtu wa maana. Kwa Kiingereza, fear the Lord and you will be a different and a different person, especially spiritually and physically also. Hallelujah. Mwandishi wa hii Methali, wa kitabu hii ya Methali, alikuwa ni mtu mmoja mwenye hekima sana ambaye anaitwa Solomon ama Sulemani. Na huyu mtu, kama kuna mtu alikuwa tajiri, ni huyu Solomon ama huyu mwandishi wa Methali. Na kama kuna mtu alikuwa ana hekima na elimu, na kumbukeni alikuwa kijana wa mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi, shujaa wa imani na pia mpiganaji hodari wa vita. Tunaishi nyakati za hatari ambao watu wamependa uovu kuliko kutenda mema, si ndio jamani? Watu nyakati hizi, enzi zetu zile sisi tulipokuwa tunakuwa, maana tuliwakuta babu zetu, tuliwakuta baba zetu, maovu yalikuwa machache sana katika ulimwengu. Maovu yalikuwa, ukisikia mtu ameua mtu, maana huo ndio uovu mkubwa. Ukisikia mtu ameua mtu, hata wakati ule ukisikia mtu amekufa, hiyo sehemu yote, hiyo kijiji yote, hiyo sehemu yote watu wanashtuka, kwa sababu sio rahisi mtu kufa. Lakini siku hizi imekuwa kama mchezo, imekuwa sawa na mtu tu akiua ndege ama umbwa. Bwana tusaidie. Tunaishi siku za mwisho ambao uovu unaendelea kupanda gauge sehemu viwango vya juu. Watu wanakufa kwa sababu tu ya uovu. Juzi tulipokuwa tunaenda hivi, tulikuta Lexus mpya. Vijana ametoka kule nchi za nje, amefanya kazi, amekuja na millions of dollars pale Mailisa. Kile mliona wale ambao mnaangalia kwenye nani, Lexus mpya pichi, gari ya milioni 21, wakiwa wanne, wengine wameenda kumpokea airport na watu wao na nini. Mmoja ni wa pale pale, ni wa mama moja rafiki yangu sana pale Namanga. Mbio, kwa sababu kwanza wameenda kwanza wakaenda wakabugia, wametoka wakasema tupitie pale ili tutengeneze kwanza vichwa tufurahi. Huko wanaongojewa kwa sherehe, wanaongojewa kupokelewa kule. Hawakufika. On the spot walikutana na pikipiki. Jamaa wa pikipiki anavuka na wao wako speed ya 100 na 140. Sasa unajua vichwa sio yao. Alafu Lexus gari bichi. Oh, waliingia ndani, walijaribu kuwepa pikipiki wapi, naye ana pikipiki anajaribu kuwepa. Iliingiana, pikipiki ilienda kule na watu wawili walikuwa, mtu anabebwa. Lexus ilienda ikarol sijui mara ngapi, sijui mara 6 7. Walikufa wote watano hapa hapa, na watu wa pikipiki hawakufa, lakini wamevunjika mbavu nini nini. Lakini Lexus na watu wote wanne walikuwa, watano walikuwa ndani ya gari, wote wakashi hapo hapo, wakafa wote na mamilioni zao. Nini imesababisha? Uovu. Maana kama wangeenda wangekuwa waangalifu, wangekuwa wacha Mungu, waliogopa Mungu, wangekunywa pombe, wangekuwa wameokoka na waipeleke gari. Alafu sasa shetani Anaofumba macho sasa, unajua akili sio yake peke yake na wako katika ulimwengu mwingine. Bwana tusaidie. Kumcha Mungu ama kumwogopa Mungu ni kuchukia uovu. Kwa hiyo kuna faida katika kumcha Mungu. Muogope Mungu na umpende Mungu. Haleluya.